Tuanzie hapa Marekani. Macho ya Wamarekani na pengine dunia nzima yanaelekea mjini Minneapolis, jimbo la Minnesota, ambapo hoja za mwisho mwisho za upande wa waendesha mashtaka na ule wa utetezi zinasikilizwa hii leo katika kesi inayomkabili afisa wa zamani wa polisi Derek Chauvin. Polisi mzungu ameshtakiwa kwa mauaji ya Mmarekani mweusi George Floyd yaliyotokea mwezi Mei mwaka jana. Usalama ukiwa umeimarishwa katika miji kadhaa ya eneo hilo la Minneapolis, ambako wamiliki maduka na afisi wameweka mbao kwenye majengo yao wakihofia ghasia kuzuka iwapo Chauvin hatopatikana na hatia. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi.
Baraza la mahakama katika mji wa Minneapolis litaanza kusikiliza hoja za kufunga kesi kutoka waendesha mashtaka na watetezi kwenye kesi dhidi ya Derek Chauvin hii leo. Kesi iliyofumua kabisa uchungu wa ubaguzi wa rangi Marekani na kuchukuliwa hivi sasa kuwa ni mtihani muhimu katika kuwajibishwa polisi. Chauvin, afisa wa miaka 19 katika idara ya polisi ya Minneapolis, anakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 40 akipatikana na hatia kwa shtaka kuu la mauaji kwa kukusudia. Benjamin Crump, wakili wa familia ya George Floyd, ana matumaini Chauvin atapatikana na hatia.
The outcome that we pray for in Derek Chauvin
Matokeo tunayoomba ni kwa Derek Chauvin kupatikana na hatia kwa uhalifu wa kumuua George Floyd, maana tunaamini huo utakuwa uamuzi ambao haujawahi kutokea na kuhakikisha haki inatendeka kwa wote hapa Marekani.
Waendesha mashtaka walioleta mashahidi 38 mnamo wiki tatu za kesi, kuanzia walioshuhudia kukamatwa kwa Floyd kwa madai ya kutumia dola 20 ya bandia, kitendo chote kilichoonekana katika video na kuchezwa mara kwa mara mahakamani, pamoja na marafiki, familia, mkuu wa polisi wa mji huo pamoja na wataalamu. Na kwa upande wao mawakili wa utetezi waliwaleta wataalamu 7 waliojaribu kutia shaka hoja za waendesha mashtaka kwamba Floyd hakufariki kutokana na kuwekewa goti kwenye shingo na Chauvin, bali alifariki kutokana na mshtuko wa moyo kwa kutumia dawa za kulevya. Wakazi wa Minnesota sawa na Wamarekani kwa ujumla wanasubiri kwa hamu uamuzi wa wajumbe 12 wa baraza la mahakama. Ashley Commodore, mwimbaji katika mji huo, akizungumza na shirika la habari la AFP, kama Wamarekani weusi wengi, anatarajia Chauvin atapatikana na hatia.
Obviously, I hope that there's a guilty charge and, nobody wants somebody to be guilty, but I hope that that is what ends up happening.
Bila shaka nina matarajio kwamba uamuzi wa kupatikana na hatia utachukuliwa, na unafahamu hakuna mtu anayependa kumwona mtu akiwa na hatia, lakini nina matumaini kwamba atapatikana na hatia, lakini jambo hilo halitatokea.
I don't think it will. And I think that the city is kind of preparing for that to happen right now. They're boarding the buildings up and the National Guard is out in preparation.
Kutokana na wazo hilo, polisi katika mji huo na miji mingine ya Marekani wanajitayarisha kwa uwezekano wa ghasia, na dhana hiyo inatokana na kwamba kwa miaka mingi polisi wanaopatikana katika vitendo kama hivyo dhidi ya Wamarekani weusi huachiliwa huru mara nyingi. Kat Podwells, muuguzi katika mji wa Minneapolis, ana matumaini matokeo yatawaridhisha watu wote.
Minnesota right now is very polarized when it comes to policing, so I think if a precedent was set, then
Ninafahamu Minnesota imegawika sana inapohusu swala la majukumu ya polisi. Kwa hiyo nadhani itakuwa jambo zuri kuweka mfano ambao haujawahi kutokea, na hapo
things might change here.
But that's a separate issue.
ndipo mambo yataweza kubadilika.
They should treat it as such.
Naye Janai Clanton, mfanyakazi katika benki, ana wasiwasi mkubwa kama wakazi wengi wa mji huo.
It'll be, I think, the outcome.
Ninadhani matokeo huenda yakawa na mgawanyiko kwenye baraza la mahakama kwa sababu kuna shaka fulani iliyojitokeza.
It could be a hung jury because there is a minimal question there, but hopefully it all turns out the way it should and everybody's happy.
Lakini matumaini ni kwamba mambo yatakwenda vizuri na kila mtu atafurahi. Mimi ninaishi hapa mjini na sote tuna hofu ya matokeo ya kesi hii.
Uamuzi wa mwisho utakuwa mikononi mwa wajumbe 12 wa mchanganyiko wa watu wa baraza la mahakama ambao watafungiwa katika chumba cha mahakama baada ya hoja za mwisho kutolewa kuchukua uamuzi wao.
Accept the advice or reject the advice as to whether or not to give this instruction. If you would like, the defendant has no obligation to prove innocence. The defendant has the right not to testify.
Inabidi wote 12 wakubaliane kwamba ushahidi walosikia umeonyesha Chauvin ana hatia au la. Lakini pindi mjumbe mmoja tu akipinga uamuzi wowote ule, basi kesi inaharibika na inabidi kusikilizwa tena. Abdu Shakur Abud, Sauti America.